Tarehe kama leo ambayo ni tarehe 10, dunia inaadhimisha siku ya haki za binadamu, huku lengo likiwa ni kutilia mkazo upatikanaji wa stahiki za msingi kwa katika nyanja zote za maisha ya binadamu. Msingi wa siku hii ni kuhakikisha kuwa kila mtu anastahili haki na uhuru bila ubaguzi wa aina yoyote ile, ambapo Tanzania kupitia katiba yake ni miongoni mwa mataifa ulimwenguni yanayotaja msingi wa haki za binadamu kwa watu wake. Sasa Matias Mloli ameangazia siku hii na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa unahitaja siku hii kama kielelezo muhimu katika kutambua stahiki zisizoweza kuondolewa ambazo kila mtu anastahili kuwa nazo kama binadamu bila kujali rangi, dini, jinsia, lugha, maoni ya kisiasa, asili ya taifa au jamii. Kwa mwaka huu siku hii imebebwa na kauli mbiu isemayo haki zetu, mustakabali wetu. Lakini je, wananchi wanaelewa nini kuhusu haki za binadamu?
Haki ya binadamu ni ile haki anayotakiwa kupatiwa binadamu, kama vile haki ya kuongea, haki ya kushiriki katika jamii, yani mbalimbali, mambo ya kijamii.
Haki ya binadamu ni namna ya jinsi ya mwanadamu zile vitu ambavyo anapaswa kuvipata katika maisha yake. Kwa mfano uhuru, hiyo ni moja ya haki ya mwanadamu. Mwanadamu wote anahitaji uhuru kwenye maisha yake. Ya ndo kama hivyo, yani kwamba na mavazi, maradhi na vitu vingine ambavyo mazingira ambayo yatamfanya mwanadamu aishi kwa amani.
Haki za binadamu ni ule uhuru ambao anapewa mwanadamu kufanya yale ambayo yanapendeza jamii.
Safari ya kusimamia utetezi, ulinzi na uenezi wa haki za binadamu katika nchi za Afrika, hususan taifa linaloendelea kama Tanzania, bado inakumbwa na dhoruba nyingi.
Watetezi wa haki za binadamu kujikuta muda mwingi wanawindwa, wanakuwa katika mazingira ya kuwa victimized, wanakuwa victim wa kukamatwa. Tuna kesi nyingi sana za watetezi wa haki za binadamu tumezirekodi sisi toka tumeanza kwa miaka 10. Jumla ya matukio 513 yanayohusu watetezi wa haki za binadamu ambao wamepitia changamoto mbalimbali zikiwemo kukamatwa, kutishiwa maisha, wengine wamepoteza maisha, wengine kutishiwa taasisi zao kufungwa, wengine bank account kufungwa, wengine kuitwa sio raia. Changamoto nyingi sana tumeziona, zipo nyingi sana kwa sababu tu ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu.
Ni miaka 40 hivi sasa tangu uwepo rasmi wa haki za binadamu, yani Bill of Rights, ndani ya katiba ya Tanzania. Asasi za kiraia na taasisi za kidini zinatazama mwenendo wa haki za binadamu kama jambo linalohitaji kuendelea kupigiwa kelele.
Ukisema tunasherehekea miaka 40 ya kuwa na hati za haki za binadamu, hazikuja tu hizi hati, hazikuja tu. Kuna watu walifanya kazi kubwa, kuna wengine pia walipata shida, vijana hao wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, najua wengine walikuwa waanzilishi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na tukiangalia kwenye historia wanakuambia jinsi ambavyo pia walipata shida. Kuna kitu kinaitwa kuwa labeled. Unaweza kuwa unakosa marafiki. Hicho kipindi kwa mfano mnachosema cha rais aliyoondoka kwa kufariki kilikuwa ni kigumu kiasi ambacho kuna watu kweli walikosa marafiki.
Viongozi wa dini hasa walikuwa wanatetea zile haki. Kama haki za kisiasa zinaminywa na serikali, alafu wewe unatetea hizo, maana yake unapingana na serikali.
Nchi yetu sasa hivi inapita kwenye kipindi kigumu na taswira ya taifa imebadilika kabisa. Mambo ambayo tulikuwa tunaona katika nchi nyingine ndio tunayaona Tanzania sasa.
Miongoni mwa makundi ambayo yanatajwa kuathirika na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ni pamoja na wanawake na watoto ambao kwa kiasi kikubwa wanakumbana na unyanyasaji, ukatili na ukosefu wa usawa katika fursa.
Ukienda vijijini jamani, unamkuta mwanamke yeye ndo kila siku analima, ananyanyasika na ule baba maskini, ananyanyasika hata na yani familia nzima inamnyanyasa. Lakini hajajua kwamba kumbe na yeye ana haki ya kuweza kufanya nini? Kumiliki ile ardhi, si ndio? Na hili ni jukumu kubwa sana, hasa nyinyi waandishi wa habari kuendelea kutoa taarifa zinazohusiana na masuala mazima ya haki ya kumiliki ardhi, kwa sababu imekuwa ikiwaumiza sana wanawake hasa waliokuwa kule vijijini.
Ni matumaini kuwa ili kuyafikia malengo ya kuhakikisha kunakuwa na usawa na upatikanaji wa haki miongoni mwa watu, serikali, vyombo vya habari na wadau wengine watatakiwa kutochoka kupaza sauti zao na kutetea haki ya kila raia. Matias Mloli, Kasri la Kikeke, Crown Media, Dar es Salaam.
Taarifa yake ya Matias Mloli huyo ambaye ameangazia siku ya haki za binadamu.
Tupo na Dr. Katanta Simwanza ambaye ni mshauri mwandamizi wa masuala ya afya ya uzazi na malezi. Karibu sana
Asante sana.
Dr. Katanta, leo mara yako ya kwanza kufika Crown.
Yes, ni mara ya kwanza kabisa.
Ah, karibu bwana, hapa ni nyumbani.
Yes. Asante sana, nafurahi sana kukuona wewe pamoja na Birukia. Nimekuwa nikiwasikia mkituangazia, ndio.
Asante sana. Leo ni siku ya haki za binadamu, lakini pia tunahitimisha siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa mwaka huu. Ni hatua zipi ambazo jamii inapaswa kuchukua ili kuboresha upatikanaji wa haki na ustawi wa watu katika taifa letu?
Asante sana. Nianze kwanza kwa kusema tu tunashukuru sana Jumuiya ya Kimataifa kuwa na hii kampeni ya siku 16 ambayo sasa hivi yapata karibu miaka 12 13 toka tumeanza kusherekea mathalan katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo tunaona ni kipindi ambapo ni kipindi cha tafakari kama ambavyo umekuwa unashuhudia. Mara nyingi tumekuwa tukifanya kazi na wewe, nafikiri sasa karibu miaka 3, 4, 5 toka tukianza ya tarehe 25 ambayo ni siku ya haki, tunapazia sauti haki za wanawake na watoto wa kike, na kuna siku kadhaa katikati hapa zinapita ambako mpaka tunafikia siku ya leo ambapo ni siku ambapo tunahitimisha kampeni hizi.
Kabisa.
Na kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi ambapo sasa tunapanga, tunatathmini, lakini pia tunachukua hatua madhubuti. Mathalan utaona mfano kama sisi MDH ambao kwa kutegemea mwongozo tunaopata kutoka PEPFAR kupitia CDC tumekuwa tunaitumia fursa hii kwa kuchukua hatua kadhaa katika kutekeleza miradi yetu. Miradi yetu inalenga pia kuhakikisha utu wa mtu unalindwa, na hasa yale makundi ambayo yanapitia kadhia tofauti tofauti. Katika lugha ya kigeni tunasema ni vulnerable groups. Mfano tunaona watoto, tunaona watoto wa kike, tunaona wanawake wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunaona wanaume pia wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia ukiangalia tuna miradi nimefurahi kusikia hapa mnaongelea kuhusu Aga Khan, ule mradi wa Aga Khan. Pia sisi tuna mradi mkubwa sana ambao unahusika kurudisha tabasamu kwa vijana, watoto wanaozaliwa na miguu ambayo kama imejipinda na inaitwa Miracle Feet, ambapo tunatoa matibabu kwa hao watoto, ambapo ni kama ulivyosema, yani utamuona mtu anakuja amepinda miguu yake kabisa na hata kutembea kwake ni kwa shida, lakini akifanyiwa ule upasuaji na mara anapona. Na ni program ambazo tunazifanya. Kwa hiyo kipindi cha 16 Days of Activism tumekuwa na activity nyingi zinafanyika, mathalan kwetu sisi kwa kushirikiana na CDC pamoja na wadau wengine, ambapo mathalan tumetoa mafunzo maalum kuhakikisha watoa huduma za afya wanapohudumia mfano watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu changamoto mojawapo tunayoona kwamba watu wanashindwa kutumia huduma za virusi vya ukimwi na ukimwi, mojawapo inawezekana ni unyanyapaa ambao wanaupata kutokea nyumbani mpaka wanafika kwenye kituo cha afya.
Sasa Dr. Katanta, wewe ni mshauri wa masuala ya familia na uzazi, kila kitu kinaanzia kwenye familia.
Yes. Ndio. Ndio.
Ukitazama hata ukatili mwingi unaanzia majumbani, ambako huko ndiko familia zipo. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba hizi kwanza haki watoto wanazijua kuanzia nyumbani, upendo unaanzia nyumbani, kwa sababu wanasema mtoto umleavyo ndivyo vile ambavyo anakuwa.
Ndio anavyokuwa.
Mnafanya nini kuhakikisha kwamba upendo unaanzia nyumbani, uwajibikaji unaanzia nyumbani, ili kusiwe na uvunjifu wa haki za binadamu kuanzia ndani ya familia na nje pia kwenye jamii?
Katika shirika letu la MDH, katika kufanya kazi kwetu, sehemu mojawapo ambayo tunaifanya nayo kazi moja kwa moja ni familia. Na tunafahamu familia ni kitalu ambapo uhai huanza na hautakaa ukakoma. Kwa hilo tunalifahamu. Na ndio maana kwenye program zetu zinatoa kipaumbele, na sasa hivi tunakoangazia, tunakokwenda huko mbele, ili kuhakikisha mambo mengi yanafanikiwa, program zetu nyingi zitaanza kuangalia kuwekeza katika masuala ya familia. Na tunajua watu huzaliwa katika familia, na watu tulio katika jamii zetu, watu wazuri au watu wabaya, wengi wanatokea kwenye familia. Na ndio maana huko tunafanyia kazi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunalifanya ni kujengea uwezo wa familia ili ziweze kuhakikisha Kwamba binadamu yoyote ambaye anatoka kwenye familia, mfano mathalan tunavyoongelea masuala haya ya haki za binadamu, kila mtu aweze kuona kwamba dunia inabaki kuwa sehemu salama. Kwa sababu gani? Tunaujengea uwezo familia kupitia program zetu. Mfano wazazi kuweza kutambua wanapopokea zawadi ya uhai ambao ni watoto, watambue ya kwamba watoto hawa wana haki zao za msingi ambazo wanapaswa kupatiwa. Haijalishi changamoto mbalimbali ambazo wanazokuwa nazo. Hata kama wamezaliwa wakiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, familia ina wajibu wa kuhakikisha haiba, usalama, na huyu mtoto ambaye amepatikana katika familia hiyo anaendelezwa kulindwa. Kwanza anakuwa na uhakika wa kuishi, lakini pia anaendelezwa kiroho, kielimu ya kawaida na mambo mengine. Lakini zaidi ya yote watoto hawa wanapewa fursa ya kutoa maoni na kuchangia, na ndio maana utaona kwamba sisi katika program zetu MDH tuna kitu kinaitwa Saturday Clinics, ambapo tunawaita watoto wanakaa, wanaongea wao kwa wao, lakini kuna siku watoto wanakaa na watoa huduma, wadau mbalimbali, watu wa ustawi wa jamii, polisi, maafisa maendeleo, madaktari. Lakini kuna siku ambapo watoto pamoja na wazazi na walimu tunawaita pamoja na wao wanakaa pamoja ili kuweza kuhakikisha ya kwamba wanafanya nini. Na ujumbe mkubwa ambao tunausema pale pia, na hasa kwa wazazi, tunawaambia wazazi watambue ya kwamba wana wajibu mkubwa sana hasa katika masuala ya malezi ya watoto. Na katika familia ndipo tunapofahamu ya kwamba tunu za maisha hutolewa na hujengwa. Kwa hiyo wazazi wanasaidiwa hata wakati mwingine, kwa sababu unajua Rukia pamoja na Imani, hata kama wote ni wazazi, lakini tuna talanta tofauti tofauti. Kwa kuwaleta pamoja pale inatoa fursa ya wao kubadilishana uzoefu, mawazo na kuleta zile changamoto na kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza kusaidia. Sasa hizo taarifa tukizipata sisi katika programs zinatusaidia sana kuhakikisha ya kwamba tunaweza kwenda mbele na kufanikiwa katika kazi ambayo tunaifanya.
Katika hizi siku 16 ambazo tunazihitimisha leo, nyie kama shirika moja ambalo linashiriki vilivyo, mmebaini pengine changamoto zozote katika kupambana na kutatua hili swala la ukatili wa kijinsia hapa nchini?
Naam. Naam. Ndiyo, kwanza tutambue ya kwamba masuala ya ukatili wa kijinsia chuo kikuu chake cha kwanza ni kwenye familia. Na ndio maana sisi tunawekeza kwa kufanya kazi na familia.
Kwa hiyo tumebaini hilo.
Na tumeshikana mkono na wenzetu wanaitwa Mkuki, GBV Mkuki, pamoja na wadau kama CDC kuhakikisha ya kwamba kutokana na tathmini ambayo tunaifanya kwamba sasa uwekezaji mkubwa sana uanze kwa kuhakikisha kwamba mabadiliko yanaanzia kwenye ngazi ya familia. Na tunaishukuru serikali kupitia mpango mkakati wa kuzuia vifo, wa kuzuia ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto hapa Tanzania. Wamekuja na thematic area, yani kitengo maalum kabisa ambacho kinaongelea masuala ya malezi, familia na makuzi. Lakini eneo jingine ambalo tumeligundua mwaka huu katika kujadiliana masuala ya ukatili wa kijinsia ni kwamba wanaume pia ni wahanga wa masuala ya ukatili wa kijinsia. Na tunaona hata wakati mwingine program zingine zimeshindwa kufanikiwa kwa sababu tulidhania kwamba wanaume wao hayo mambo hayawahusu. Kwa hiyo uwekezaji ukaangalia zaidi watoto wa kike, ukaangalia wanawake na kuacha wanaume. Sasa hivi tunaona ya kwamba kuna haja sana ya kuwashirikisha wanaume ili pia na wao waweze kuleta maoni yao, waweze kutuambia, na wale ambao wana changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo waweze kupatiwa huduma.
Okay.
Na wanaume sasa hivi tunaona kabisa kwamba kuna uhitaji mkubwa wa wao pia kuwa na sehemu salama ambazo wataweza kuongea changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo, na kwa kufanya hivyo itaweza, matokeo yake tutayaona. Mathalan tunaona katika matumizi ya huduma za afya ushiriki wa wanaume ni mdogo sana. Matumizi ya masuala ya virusi vya ukimwi na ukimwi, ushiriki wa wanaume ni mdogo sana, na jamii imeendelea kuwanyoshea mkono wanaume kana kwamba wao ndio wanasababisha ukatili wa kijinsia. Kumbe yamkini hii ni kutokana na ubaguzi ambao mifumo imetengeneza na kuwasababishia wanaume kuonekana namna hiyo, lakini kumbe la hasha, kumbe na wao wenyewe pia ni wahanga wa ukatili wa kijinsia.
Wao pia. Na dokta, najua dunia imeangazia sana kumlinda mwanamke na mtoto, lakini bado kwenye mtoto pale dunia imekuwa ikitenganisha. Nguvu kubwa imewekwa kwa mtoto wa kike. Tumekuwa tukipiga kelele kuhusiana na mimba za utotoni, ndoa, kubakwa. Kuna sheria ya kubakwa, kuna sheria ya kujihusisha na mahusiano na mtoto aliye chini ya umri ambao ndio inaitwa kubakwa. Tukamsahau mtoto wa kiume ambaye hivi karibuni miaka hii Sasa amekuwa mwanga wa kulawitiwa. Tunapoteza nguvu kazi, tunapoteza vijana na wanaume wajao kwa sababu wamekuwa wakiathirika tu, sio tu kimwili, kisaikolojia. Na nikisema kimwili, wewe ni mtaalamu, unaelewa athari zake pengine ni mbaya zaidi. Katika mwaka huu kwenye kupingana na siku hizi 16, pengine najua kama umeweza kuona matatizo na kutambua shida iko wapi, hili la mtoto wa kiume mlenyewe mmelionaje na mna mpango nalo gani? Kwa hapa tu Tanzania kesi ni nyingi sana.
Yeah, asante sana na nashukuru sana kuona kwamba una mtazamo huo. Masuala ya kulawitiwa ni jambo mojawapo tu, lakini watoto wa kiume wameendelea kudogoshwa sasa hivi. Mathalani unakuta hata shuleni ikitokea labda amekuwa watatu au wanne, tunaita ni shaming and blaming. Watu wanaanza kumshangaa, kwa nini umeshindwa na Amina? Kwa nini umeshindwa na Imani? Kwani sio, yani unanielewa kitu kama hicho?
Okay.
Wanazomewa kwa sababu kuna matarajio fulani waliokuwa nao. Sasa siku ya uzinduzi wa kampeni hizi hapa nchini Tanzania, Mama Beijing ambaye ni tunamfahamu wote, Mama Mongela aliongea wazi kabisa akasema, ndugu zangu, tunapoongelea na kufanya tafakari ya miaka 30 ya toka mkataba wa Beijing utokee na yale maazimio 12 yaliyowekwa, mojawapo ilikuwa ni masuala ya haki, mojawapo ilikuwa ni kuzuia vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike, ambayo imepelekea kuwa na kitu kinaitwa Day of Girl Child, si ndio? Akasema jambo jingine ambalo la msingi toka mwanzo, na akasema kwamba yeye aliandika na hata makaratasi ana maelezo, akatukaribisha twende nyumbani kwake. Akasema kosa kubwa linalofanyika ni kuwaacha wanaume, na akasema hakutakuwa na usawa wa kweli pasipo kuwaleta wanaume kwenye sahani moja wakaweza kutambua, na isifanyike kosa la kuwadogosha na kuwaona wanaume wao katika masuala ya ukatili wa kuzuia masuala ya ukatili wa kijinsia na kuleta usawa wa kijinsia kama kana kwamba wao ndio kikwazo, isipokuwa wanaume na wao watazamwe, yamkini kwamba na wenyewe pia na wenyewe nini ni wahanga wa masuala hayo.
Dokta, unadhani kuna maendeleo yote ambayo tumepiga tangu tuanze kuadhimisha hizi siku 16 kwa kila mwaka?
Maendeleo ni makubwa sana. Matokeo ya kuwa na mpango wa taifa wa kuzuia masuala ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto ni kwa sababu hii. Nakumbuka pia mwaka, kumbuki exactly ilikuwa ni mwaka gani, na ndugu yangu marehemu Ndungulile akiwa naibu waziri wa afya kwenye maadhimisho kama haya alikuja na aliongelea na akatoa kauli na hata maelekezo ya kusema kwamba ni wakati sasa hata madaktari na baadhi ya fani zianze kufikiria kufundishwa namna gani ya kuwahudumia na kutoa yani kuwahudumia na kuwasaidia wateja wao wanapokuja, kwa kuwatambua na kuwapatia huduma na kuwaunganisha na sehemu ambazo wanatakiwa wapewe huduma za masuala ya ukatili wa kijinsia. Kitu ambacho tumekishuhudia sasa hivi, tunaona kwamba hata katika mafunzo ya udaktari, mafunzo ya upolisi, tunaona mafunzo ya ustawi jamii na hata sehemu zingine wameanza kuwekwa pale. Lakini zaidi ya yote, masuala haya ya maadhimisho haya tunashuhudia, tunaona wafadhili kama PEPFAR kupitia wadau kama CDC wameendelea kuwekeza na kutoa pesa, rasilimali ambazo zinawezesha kuja na miradi na program mbalimbali, na ndio maana utaona mfano kama kwetu sisi tuna kitengo kabisa maalum cha mtu, kuna mtu ambaye anaongoza masuala ya kuhakikisha kwamba program zetu zote zinaongelea masuala ya ukatili wa kijinsia kwa namna moja au nyingine.
Wewe ni mtaalamu wa afya ya uzazi, jinsia na malezi.
Naam.
Hapa hivi karibuni, mara chache, najua siko sana, lakini endapo kitu kinaletwa wazi maanake ni tatizo. Kumekuwa kuna malalamiko kuhusiana na sekta ya afya ya uzazi, mbali na kutokuwa na huduma kamilifu, kwa sababu ndio kizazi kinachokuja kinatengenezwa hapo. Pia kumekuwa kuna malalamiko ya wahudumu kuwafanyia unyanyasaji hawa wanawake wajawazito, lakini pia mimi naamini hata kukosa huduma ya uzazi kwa wakati ni unyanyasaji pia. Mna mkakati gani wa kusaidia kuboresha hili? Lakini pia wakati unajipanga kunijibu hilo, pia wanaume wamekuwa wakiachwa nyuma sana kwenye swala la uzazi.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna mkakati gani kurekebisha hayo mambo mawili?
Asante sana. Mfano wakati wa kipindi cha siku 16, mfano kama sisi tunaongelea na wadau wengine pia wanafanya, si ndio? Hapa nchini Tanzania tuna mwongozo wa utoaji wa huduma rafiki za afya ya uzazi, na zipo mwongozo mwingine wa kutoa huduma rafiki za masuala ya afya ya uzazi kwa vijana. Sisi wakati wa kipindi hiki cha siku 16 tulikuwa tunatoa mafunzo kwa watoa huduma, kwa sababu tunaelewa Wakati mwingine watu wanashindwa kutumia huduma kwa sababu ya mimi ni mtoa huduma pia kama daktari. Mitazamo yetu sisi, kwa sababu tunatoka katika familia, tumelelewa pia, unaelewa. Tuna mitazamo yetu, tuna imani zetu, tuna dini zetu ambazo kwa namna moja au nyingine tusipotambua na kuweza kutofautisha na huduma ambayo tunaitoa inaweza kuwa ni kikwazo, si ndio Imani? Tunaona kwamba inaweza kuwa ni kikwazo cha mtu kutumia huduma fulani. Kwa hiyo sisi tunatoa mafunzo na serikali ina miongozo ambayo mfano kuna miongozo ya kutoa huduma za kiutu. Ni namna gani mfano kina mama wajawazito mathalan wale wanaishi na virusi vya ukimwi wanapokuja kutumia huduma za afya ya uzazi, au wale wenye ulemavu kama tulivyotoka kuongelea, kwa sababu tunaona kuna watu wengi sana ambao wana ulemavu wanashindwa kutumia hizo huduma kwa sababu wakija hospitali watu wengine wanawatazama na kuwashangaa, kwanza hata kwa kumtazama tu na kumshangaa. Ndio maana utaona program zetu sisi sasa hivi tunaangazia masuala ya kutoa huduma rafiki ambazo kuna miongozo ambayo tunafanya kazi na serikali kuweza kuhakikisha. Lakini zaidi ya yote umeongelea kuhusu wanaume pia, si ndio? Sasa hivi kuna mwongozo ambao serikali imeutengeneza wa namna ya kutoa huduma rafiki kwa wanaume, ambapo mwanaume anatazamwa kama mwenza. Mfano kwako wewe Rukia, mimi ninapaswa kuwa mwenza, uweza ni dada yangu au ni nani. Mimi tu nikimwona mwanamke yote namuona kama vile ni mwenza, kwa sababu najua kuna vitu ambavyo mimi kama mwanaume nina wajibu wa kuweza kumsaidia au kuhakikisha kwamba vinakuwepo ili aweze kufanikiwa. Lakini sisi kama wanaume pia katika masuala ya huduma za afya na hasa masuala ya huduma za afya ya uzazi pamoja na virusi vya ukimwi, sisi pia ni wateja, na itambulike namna hiyo. Lakini zaidi ya yote sisi ni champion. Nafikiri mimi basically ni daktari, lakini pia ni champion pia wa masuala ya matumizi ya hizo huduma kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo serikali imetengeneza mwongozo huo ambao wadau kama MDH kupitia hizo support wanazopata kutoka PEPFAR pamoja na CDC ndio sasa hivi tuna mainstream katika program zetu kuweza kuhakikisha ya kwamba mfano sasa hivi tunapoongelea masuala ya huduma rafiki za uzazi, mwanaume akiwa na changamoto yoyote aweze akifika kwenye hiyo sehemu inayotolewa huduma aweze kukaa kwa amani pasipokuwa na mashaka yoyote. Lakini zaidi ya yote tunawaambia ya kwamba kama nilivyosema hapo mwanzo, wanaume pia wana mahitaji yao. Mfano ni muhimu sana sasa hivi. Jana tulikuwa tunaongelea, tulikutana wazazi sehemu fulani, tulikuwa tunaongelea masuala ya wanaume na changamoto wanazokutana nazo. Mfano wanaume tuna changamoto nyingi sana sasa hivi za masuala ya afya ya uzazi. Ndio maana sasa hivi tutasikia masuala ya vumbi ya Kongo na vitu vingine kama hivyo vinaongelewa sana. Lakini zaidi ya yote kuna masuala kama vile saratani zinazowashambulia wanaume. Lakini ndio maana tunaona sasa hivi sisi kwenye shirika letu pia tumewekeza sana katika masuala ya afya ya akili. Tunaona wanaume ni wahanga wakubwa sana wanaoshambuliwa na masuala ya afya ya akili, na haya yote inawezekana ni matokeo ya masuala ya vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini pia na changamoto na matarajio makubwa ambayo jamii iliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwa kifupi, kuna miongozo ambayo tunakaa chini pamoja na serikali, tunafanya kazi pamoja na tunakwenda huko mbeleni. Katika kutekeleza mradi wetu, au kuna mradi mkubwa sana hapa nchini wa Dreams, ambapo MDH kupitia CDC wao pia wana implement. Sasa hivi tuna kitu kinaitwa Enabling Dreams, ambapo tunaangalia mwanzo Dreams ilikuwa na, unakumbuka kule Njombe wakati tunafanya programs Imani, tulikuwa tunaangalia watoto wa kike tu Darukia. Lakini sasa hivi Enabling Dreams, kutokana na swali ulilokuwa umeliongea, si ndio? Inatoa fursa ya kuwaleta na watoto wa kiume pale. Kwamba je, hao watoto wa kiume na watoto wavulana na wasichana wakikaa chini pamoja tunafanyaje ili kuweza kuzoea. Kwa hiyo tumetengeneza mwongozo sasa hivi serikali kwa kushirikiana na wadau kama MDH na wengine kuhakikisha ya kwamba wavulana na wenyewe pia wanaweza kufikiwa. Na tunashukuru Mungu sana kwa sababu huduma sasa hivi kama vile za kupima, huduma za kutumia dawa kinga, huduma za kutoa ushahidi, huduma za kuweza kwenda kusaidia kuwapata watu ambao wana changamoto ambao wameshindwa kupata huduma, wavulana wameweza kuwa wanachangia kwa kiwango kikubwa sana, na wameanza kutuambia pia hata wale wanaume wakubwa wanapatikana wapi, ni mazingira gani ambao wanapatikana.
Dokta, asante. Mimi naomba tu nikuachie homework.
Okay.
Najua mwakani majira kama haya tutafurahi kuona tena. Nitatamani uje na haya majibu. Bado tuna changamoto ya gharama za uzazi ambazo tunafahamu, tunaambiwa kwamba uzazi ni bure Tanzania, unaongeza mwananchi kwenye taifa, lakini ukifuatilia hata kwenye hospitali zetu za serikali wamama wanaambiwa inabidi watoe kiasi fulani kwa ajili ya kununua vifaa. Sasa mwananchi anapoambiwa kitu fulani ni bure, alafu akafika akakuta Kuna gharama kidogo kunaleta mkanganyiko. Kwa mimi ninaombi pengine mkalifanyie kazi MDH, mna backup ya CDF na mataasisi mengine CDC, yes, kumradhi, na mataasisi mengine makubwa, pengine mkaiangalie hii sekta vizuri, kwa sababu milioni 60 inatakiwa iongezeke na iongezeke kweli kweli ya wananchi.
CDC. Milioni 60 ya nini? Ah, okay.
Tunatakiwa tuongezeke kweli kweli na tuongezeke kirafiki.
Sawa sawa. Shukrani sana Dr. Katanta kwa kutupa ufafanuzi mzuri sana kuhusiana na siku hii ya haki za binadamu, lakini pia masuala mazima ya familia na uzazi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.